Akiongea katika kiwanda cha uchongaji vinyago eneo bunge la Changamwe, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameahidi wachongaji vinyago kuwa ataimarisha kiwanda hicho kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kazi. Vile vile amesema kwamba endapo atapata nafasi ya urais atanunua shamba ekari 100 linalopatikana Magarini, kaunti ya Kilifi, ili kuwezesha wafanyabiashara hao kupanda miti aina ya mwarobaini.
Tumefanya biashara imekuwa haifai. Mimi niliahidi kwamba ili iwe sustainable ni vizuri. Nimeona hapa natumia katika carving, wanafanya wanasonga haswa ile miti ya miarobaini, the neem tree. Mimi nataka niwaahidi hilo shamba mume already identify upande wa Magarini constituency in Kilifi, tulinunue ndio muwe 100 acres munapanda hiyo miti, kwa sababu mzungu hawezi kununua miti sa atakuwa anasema ni kama vile tulipiga marufuku meno ya ndovu.
Julius Muya ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamba Craft amesema kwamba biashara ya uchongaji vinyago imeshuka sana tokea kwa ujio wa korona nchini, akisema kwamba mauzo yameshuka, hivyo basi kuwafanya wafanyikazi wengi kuacha kazi hiyo ili waweze kujikimu kimaisha. Pia ameongeza kwamba wamekuwa na changamoto kubwa ya kuwalipa wafanyikazi.
Biashara yetu kidogo imeathirika tangu ujio wa corona mwaka jana mwezi wa tatu, kazi yetu ilishuka chini, ikawa kwamba hatuna mauzo, tuko kabisa kavu, na wanachama wangu waliteseka sana na wameteseka mpaka sasa, bado haijatuama kazi yetu bado. Wanachama wengi in fact wamehiari kutoka nje kwenda kutafuta angalau ajira zingine wapate riziki. So tumekuwa na wakati mgumu kama chama, especially kulipa bill zetu, kulipa mishahara ya wafanyikazi. Mpaka kwa hivi sasa tunadaiwa karibu milioni 3. Hizo ni salary arrears ambao wafanyikazi wetu wanatudai. Maisha yetu yamerudi chini, imekuwa vigumu kabisa kujimudu, hata kulipa nyumba pia ni shida kwa sasa.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.